Minutes, but let's quickly hear from the residents of Eldoret on what they think about that particular petition. Elvis Kosgei now joins us live from Eldoret in Uasin Gishu County. Elvis, good afternoon.
Good afternoon, Akisa. Wambugu's move has been received with mixed reactions here in Uasin Gishu. A section of Uasin Gishu County residents says that it is his democratic right. Others say that the move is uncalled for. I understand that Wambugu accuses David Maraga of instituting a judicial coup, and also he accuses Maraga of preventing Justice Mohamed Ibrahim from hearing the presidential petition filed by former Prime Minister Raila Odinga. Na labda niweze kuzungumza na wakazi. Mbunge wa Meru wa Nyeri mjini mapema leo aliweza kufika kotini na akataka kwamba ile mahakama inayohusiana na kuandika majaji na mahakimu kuweza kumangalia tabia ya Maraga.
Mimi naitwa Benjamin Leting. Ngaa mimi ni supporter ya Jubilee, si support maneno ya Kimani Ngunjiri. Ameenda overboard kwa hiyo application hiyo ya kwenda kotini. Saa hii tunataka kila mtu apigie rais kura. Kuna njia ya kutoa Chief Justice, kuna president appoint commission ambaye itachunguza kama alifanya makosa. Lakini saa hii sio saa hii. We want to support everybody bila aleta side, tunapiga kura kwa njia ya amani. Saa hii hapana, bado.
Ndio. Labda niweze kusikia kutoka upande wako, unasemaje bwana?
Kwa maoni yangu, kwa majina naitwa Thomas Magut. Mi naona hiyo maneno imekuja na iko na ushahidi, so lazima ichunguzwe. So hatuwezi kaa namna hii, pesa hakuna na maneno ingine, kumbe mtu amefanya maneno ingine na ingine inatokezea tena. Sasa inatupatia tena kazi ingine, hii maneno ichunguzwe, tumalize haraka, tupige kura, ama president aapishwe juu kumbe kulikuwa na maneno ingine. Kama mtu alizuiliwa kukuja kwa board ya hiyo tribunal ya Raila na ameenda tena kuzuiliwa asiparticipate, na tulisikia yeye alikuwa mgonjwa. Sasa hii maneno imetuchanganya sana. Kumbe alikuwa amezuiliwa kukuja juu kulikuwa na maneno mengine. Sasa hii maneno tunaona imetuchanganya sana, pesa hakuna kwa nchi, tuna kazi imesimama, tunaona hii maneno imalizwe. Kumbe hata naye Chief Justice, kumbe maneno iko, hakuna mtu Kenya hii yako sawa, lazima kila mtu kumbe iko na shida. So tuone, tuvumiliane, tuanze kazi, president aapishwe, tuendelee na kazi.
Okay, labda niweze kusikia kutoka kwako bwana, unasemaje?
Mimi naitwa Bwana Sum kutoka hii Uasin Gishu. Tungependa kusema ya kwamba sisi tuko tayari kupiga kura. Tulisema wembe ni ule ule na vinyozi ni wale wale. Saa hizi tunataka tunyoe watu na hatutaki kusumbuliwa. Hiyo maneno ya kupeleka Maraga kotini, sisi hiyo ni mtu mmoja, lakini sisi wananchi hatutaki tukue kama watu wa NASA wa kusema nani atoke, nani atoke. Maraga alitoa judgment hiyo, tulikubali hiyo judgment, ingawaje hatukukubali na roho, lakini kwa sababu ya amani tulikubali. Saa hizi tuko tayari, tumenoa wembe, kila mtu ako na wembe yake, vinyozi tumekaa tayari, tunataka tunyoe watu. So maneno ya kutaka kuconfusiwa sisi hatutaki. Tumejipanga saa hizi kupiga kura, kupigia Uhuru Muigai Kenyatta na William Ruto. Asante.
Unasemaje bwana?
Niko na mawili ambayo nataka niongee. Majina naitwa Joseph Lutilo na kaa katika kaunti ya Uasin Gishu, lakini ningependa kumwomba rais wetu Uhuru Kenyatta ya kwamba kitu ya kwanza ambacho angefanya, the first thing you'll have done.
Tunazungumzia mambo ya kotini ambapo Ngunjiri Wambugu, mbunge wa Nyeri Town, aliweza kufika kotini na akasema kwamba wanamtaka jaji mkuu ambaye ni David Maraga kuweza kuondolewa.
Ningeomba Bwana Ngunjiri ambaye ni MP wa Nyeri aweze kuangalia kitu ambacho kinaumiza Wakenya ambayo ni medical, the medical services, because Kenyans are dying every day. Please, Bwana Ngunjiri, honorably, I beg you, can you take the nurses back to work so that Kenyans can heal? Because a sick nation is a poor nation. Please.
Sawa, wacha nisikie kutoka kwako. Ngunjiri Wambugu alienda kotini na hii kuenda kwa labda wale waajiri wa majaji na hakimu wanamtaka Maraga aweze kuondolewa. Mojawapo ya sababu ambayo iliweza kutolewa ni kwamba aliweza kumzuia Justice Ibrahim Mohamed asiweze kushiriki katika ile kesi kuhusiana na utata wa uchaguzi.
Okay, kwa majina naitwa Simon Magut. Kuzuia kwa jaji hatuna ukweli, ni siasa, hatuwezi jua. Tulisikia ati ni mgonjwa ati nini nini, lakini kulingana na mimi mambo ya Supreme Court, Maraga aendelee na kazi yake.
Uhuru Muigai president aendelee na kazi yake, Raila aendelee na kazi yake. Kitu yenye tunaomba Wakenya tupige kura tarehe 17 mwezi ujao. Kama hatutapiga kura, tunaenda Uhuru Park, tunaapisha rais. We are wasting time. Thank you.
Okay, many thanks. Mixed reactions there, Kisa, from section of Uasin Gishu County residents. Of course, you're waiting the verdict of the Judicial Service Commission on this 14-page petition of Nyeri Town MP and Jubilee lawmaker Ngunjiri Wambugu.
Ngunjiri Wambugu there. Elvis Kosgei, our reporter, joining us live from Eldoret. Now, today's focus is on